Wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini. Wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini. Wale walikuwa wanaimba mpaka wanarukaruka msikitini.
يقول الله تعالى: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Ndugu zangu katika imani, nitaanza moja kwa moja hutuba yangu na aya ya 6 katika Surat Luqman, ambayo Allah tabaraka wa taala anaelezea kwamba kuna watu, wa minan nas, na kuna miongoni mwa watu, man yashtari lahwa alhadith, anayenunua upuuzi katika maneno, maneno ya batil, liyudilla an sabilillah, hatima yake ni kuwapoteza watu kuiacha njia ya Allah. Wayattakhidhaha huzwa, na akayafanya hayo kuwa ni mzaha, ni jambo la kufanyiwa istihzai, tena bighairi ilm, pasi na elimu. Wayattakhidhaha huzwa, na akalifanya hilo kuwa ni mzaha. Ulaika lahum adhabun muhin, hao ndio wale watakaostahiki kupata adhabu yenye kudhalilisha, adhabu yenye kufedhehesha. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anaelezea kwamba wapo watu kazi yao wao ni kutumia lahawul hadith pasi na elimu, na lengo na madhumuni au hatima ya kazi hiyo ni kuwaingiza watu katika dhalali na kuwaweka mbali na mafunzo ya Allah tabaraka wa taala na dini yake, kuweka mbali na njia ya Allah bila ya elimu. Na wao wakadhani kwamba jambo hilo ni mzaha. Allah tabaraka wa taala anasema hao watapata adhabu yenye kufedhehesha. Wengi katika wenye kutafsiri Qur'an, maulama wa tafsiri ya Qur'an, wanahitaja aya hii kama ushahidi juu ya uharamu wa almaazif, ala zote za mziki. Na ndio maana moja katika tafsiri zilizopokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, Abu Sahba alimuuliza Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, alimuuliza kuhusiana na kauli yake ta'ala, wa minan nasi man yashtari laha wal hadith liyudilla an sabilillah. Akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wallahi, qala huwa wallahi alghina, asema na apa kwa Allah, hiyo lahawul hadith ni nyimbo. Na kwa hivyo ndivyo walivyotafsiri wengi katika wanawachuoni. Bali al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ameitaja hadithi katika sahihi yake ta'liqan an Buraida radiyallahu ta'ala anhu qala, radiyallahu ta'ala anhu qala, anasema al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake anasema, sayakunu min ummati aqwamun au la yakunanna min ummati aqwamun Watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Akhrajahu al-Bukhari ta'liqan wajazamahu au dhakarahu bisighati aljazm. Anasema an Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watakuwepo katika umati wangu watu ambao wataihalalisha zina na mavazi ya hariri na watahalalisha pombe wal maazifa. Watakuwepo katika umati wangu watakaohalalisha maazif. Almaazif kama wanavyoeleza wanawachuoni, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari anaelezea kwamba almaazif maana yake ni ad-dufuf. Anasema katika juzuu ya 10 ukurasa wa 41, wa fi hawashi ad-Dimyati, na ipo katika hashia au hashia za al-Imamu ad-Dimyati, al-maazifu ad-dufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi. Maazif maana yake ni madufu na vile vyenye kupigwa na vinginevyo visivyokuwa hivyo katika vile vyenye kupigwa, ngoma na ala za muziki zote. Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari anaelezea nini maana ya neno al-maazif. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakunanna min ummati aqwamun, watapatikana katika umati wangu watu ambao yastahilluna alhira, wataihalalisha zina, watasema ni halali. Mtu hatatosheka tu kufanya kwamba haya ni maasi, bali atatafuta upenyo wa kufanya kwamba ni halali. Walharira, kadhalika watahalalisha kuvaa hariri. Walkhamra, na pombe, tafikia wakati ataihalalisha, naona kwamba ni dawa. Walmaazifa, na maazif. Nini maana ya maazif? Alhafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala anasema wa fi hawashi Dimyati, na katika hawashi za al-Imam Dimyati, almaazif, neno almaazif limekuja addufufu wa ghayruha mimma yudrabu bihi, ni madufu na yasiyokuwa hayo madufu katika vile vyenye kupigwa. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya almaazif.